Wanaharakati TV.
Ninaionaje miaka 30 ya mfumo wa vyama vingi? Sisi viongozi wa vyama na wale tuliokuwepo mwaka 92 tumewaangusha Watanzania wa wakati ule 92 walikuwa asilimia. Ninaionaje miaka 30 ya mfumo wa vyama vingi? Sisi viongozi wa vyama na wale tuliokuwepo mwaka 92 tumewaangusha Watanzania wa wakati ule 92 walikuwa asilimia 20, sasa hivi ni asilimia nyingi sana, waliokuwa na matarajio makubwa ya mageuzi ya mifumo ya kijamii katika nchi hii, mifumo ya kiutawala, siasa na uongozi, na mifumo ya kiuchumi ambayo walitarajia ikienda kama ambavyo walikuwa wanatarajia kwa pamoja, basi Tanzania maisha yetu yangekuwa ni bora zaidi kuliko tunavyoishi leo. Kwa hiyo kimsingi tumewaangusha. Sasa ni wakati muafaka, wakati tukitafakari, tunapo reflect kwenye hii miaka 30 ya mfumo wa vyama vingi, viongozi wa kisiasa, wanachama wa vyama vya siasa wote kwa ujumla, wakiwemo na CCM pamoja na wananchi wa Tanzania milioni 60, tunatakiwa kutafakari na namna gani tutoke hapa tulipokwama kwa miaka 30 ili twende katika kujenga Tanzania ambayo kila Mtanzania ataridhika kijamii, ataridhika kisiasa, utawala na uongozi, na ataridhika kiuchumi, kwamba sasa yeye ni sehemu ya mafanikio haya na wamekuwa sehemu ya mapambano haya, lakini sisi viongozi wa siasa tumewaangusha. Ni lazima nikiri, na ni wajibu wetu sasa kuvijenga vyama hivi kutoka kwenye personalities kwenda kwenye taasisi, kuvifanya kuwa taasisi na wananchi waone hizi ni taasisi. Kwa hiyo moja ya pungufu kubwa lilikuwa ni leadership, uongozi ambao umekuwa ukiwakatisha wananchi tamaa ya kwamba yale tuliyokubaliana sio hayo. Sasa ni imani yangu kwamba viongozi wa kisiasa wanaona, wanatakiwa wa reflect kwenye hii miaka 30 kwa dhati, ureflect kwa dhati, kwa ukweli, na useme tumewaangusha na sasa tunakwenda kusimama imara, tumeyaona makosa yetu ili kuboresha na kuyatekeleza ambayo wananchi wa Tanzania waliyataka tangu 92. Tuende tukaishi values zao, yale matarajio yao, yale wanayoyahitaji, ili tujenge vyama hivi kama taasisi imara kabisa ambazo wataziamini na kuzipa uongozi wa nchi. Nakushukuru.
Lakini pia Mzee Maganja, tunaona muhimili wetu wa bunge unaendelea kufanya kazi kama kawaida, na tangu spika sasa hivi Tulia Ackson anaendelea kufanya kazi zake. Wewe unazungumziaje muhimili wa bunge pamoja na utendaji kazi wake kwa ujumla?
Muhimili wa bunge lolote lile katika nchi ambazo ni constitutional democracy, nchi za kidemokrasia kokote kule, na in particular hapa kwetu, kazi ya bunge, moja ya kazi ya bunge ni kutunga sheria. Ni chombo cha kuwakilisha wananchi katika kutunga sheria, kwa sababu wananchi milioni 60 hawawezi kuja wakakusanyika pale wakatunga sheria. Lakini ni chombo ambacho moja ya kazi yake ni kuisimamia serikali, kuisimamia serikali. Maana yake ndio wanao itaka serikali itekeleze wajibu wake kwa mujibu wa wananchi wametaka nini walipokuwa wanawakilishwa katika bunge. Umetuwakilisha katika bunge. Sasa kazi ya pili ni kuisimamia serikali, ukiondoa hiyo kazi ya kutunga sheria. Sasa bunge unalipimaje? Naomba nitumie tu haya mambo mawili ambayo ndio kazi za bunge. Moja ni kutunga sheria. Miswada hii ya sheria inaletwa na serikali, maana yake ni mambo ya kitaaluma ambayo yanapitia michakato, wananchi wanayaona kupitia wabunge wao kwamba limekuja suala linalotaka kutunga sheria ya kuzuia jambo fulani au kupromote yani kulifanya jambo fulani lifanyike. Kuna sheria ambayo inataka jambo fulani litekelezwe. Kwa mfano kodi, kuna sheria inayotaka watu walipe kodi. Kuna kuwa na kipengele katika hiyo sheria ya kodi, kuna kuwa na vipengele ambavyo vinataka watu walipe kodi na namna ya kuwapa watu elimu ya kulipa kodi. Kwa hiyo kuna sheria zinazopromote jambo fulani na kuna sheria zinazozuia jambo fulani. Sasa zinapopelekwa kule kwenye bunge, zinajadiliwa kwa kina. Sasa bunge litapimwa kwanza, kuna sheria ngapi, yani miswada mingapi ililetwa na ikapitishwa kuwa kama sheria. Hizo zilizopitishwa kuwa sheria, je, ni kweli ni sheria kwa mujibu ya utamaduni wetu, mazingira yetu? Hizo ni sheria kweli zilizokwenda kutungwa? Zinakwenda kuzuia jambo fulani kwa ufanisi? Zinakwenda kushawishi utekelezaji wa mambo fulani kwa ufanisi? Hizo sheria. Takupa mfano. Unatunga sheria ya fedha, labda ya uhujumu uchumi. Unasema mtu akiiba mifuko 5 ya simenti ya serikali ni mhujumu uchumi, si ndio? Lakini kuna sheria zingine zinazosimamia makosa ya jinai ya wizi. Unatunga sheria inayosema kuna watu wataitwa wazururaji katika nchi yao, hawajavunja sheria yoyote, lakini unawaita wazururaji. Sasa unajiuliza, katika nchi yangu ninaitwa ninazurura. Okay, hizi zilikuwa ni sheria za kikoloni za kucontrol watu wanaowatawala kwa nguvu. Bado hii ni sheria kweli ina tija? Inaleta tija? Lingine, unatunga sheria ambayo inawapa mwanya, kwa mfano TRA. Mtu hajafanya biashara na amekwambia sijafanya biashara, na unaweza ukathibitisha hajafanya biashara, lakini kwa sababu unaona ana hela kwenye account, unaenda unachukua hela zake. Au hana hata shilingi 100 kwenye account, lakini unamwambia wewe unatakiwa kulipa kodi. Mwanya wa mimi katika sheria hii hakwambii ni mwanya, anakueleza tu, naongea ili Watanzania waweze kuelewa. Mwanya wa mimi kukufanya ni kulazimishe kulipa kitu ambacho hujafanya biashara, mwanya uko kwenye sheria. Kwa hiyo mtu hajafanya biashara, lakini hiyo sheria ya kodi inalazimisha alipe kodi katika kitu ambacho hajafanya biashara. Haya, ninachotaka kusema ni kwamba je, ni sheria ngapi hizi ambazo zimepelekwa, lakini kimsingi sheria ambayo haiwezi kabisa, unaona haitazuia hili jambo, italeta fulani tu, italeta vurugu tu, italeta matatizo makubwa, italeta hali ya watu kutotekeleza shughuli zao za kimaendeleo vizuri, haitapromote jambo hilo. Sheria ambayo haitazuia jambo fulani, hata ukipitisha hizo sheria kwa wingi kiasi gani, bunge hilo halifanya kazi kwa tija. Na kwa hiyo muda wa bunge ambao ni wa Tanzania na rasilimali zao zingine zimepotea katika eneo hilo la kutunga sheria. Kwa hiyo nimekupa mfano huo, lakini zikipitishwa sheria nyingi ambazo ni sheria zinazoenda kusaidia kushawishi utekelezaji wa mambo fulani ambayo ni mambo ya msingi katika ustawi wa taifa, na zikatungwa sheria zinazoweza zinakwenda kuzuia mambo fulani na zinatekelezeka, basi zinazuia hayo mambo na zikaweza kupitishwa, na zikizuia hayo mambo, taifa litaondokana na matatizo ambayo yalikuwa yapo. Basi sheria hizi ambazo zinatekelezeka zikipita nyingi, ndio bunge linapimwa kwamba bunge la safari hii limekuwa mahiri kwa sababu limetunga sheria katika nyingi, sei sheria 100, sheria 95 97 zinatekelezeka vizuri kwa kupromoti mambo fulani na kwa kuzuia mambo fulani. Hilo bunge litaonekana ni bunge lililofanya kazi yake kwa uweledi wa kutosha. Sasa mimi sijapitia hayo, kwa hiyo sina vipimo hivyo. Nimalizie kwenye hili la pili la kuisimamia serikali. Eneo la serikali, serikali inakwenda kutekeleza, na katika kutekeleza serikali inasimamiwa na bunge. Ndio maana huwa unaona kuna kamati za bunge. Sasa kuna kuwa ukiondoa matumizi ya kawaida hayo recurrent expenditure, ukiondoa hayo ambayo namshukuru Mwigulu juzi ameona mambo mawili matatu. Moja ni kwa nini gari kubwa liwe linaunguruma tangu asubuhi mpaka jioni kwamba linamsubiri mheshimiwa, linaunguruma tu, linakula mafuta. Ni kwa nini? Alitoa na takwimu za kuja Dar es Salaam na kurudi Dodoma kila mara, lakini makao makuu ya nchi ni Dodoma. Kwa mambo fulani fulani huwezi ukazuia hizo safari, lakini ametoa takwimu ambazo kwangu mimi zilinishangaza, ni kubwa. Kuna nini kinachokuja kufanyika kila mara, ni special kiasi gani, na ni kwa nini hivi na hivi, na ameonyesha ajali, magari mangapi yanapata ajali, na ameonyesha kiwango cha matumizi ya fedha zile ambazo zisingetakiwa kutumika. Kwa hiyo kwenye recurrent expenditure, kwa matumizi ya kawaida, je, wabunge, huo ndio usimamizi bora wa mambo kama hayo? Ni kitu cha kupima. Lingine ni kwamba kuna miradi, bunge linapopitisha matumizi yale ya kila wizara, agency za serikali, halmashauri na kwingineko kwenye taasisi za serikali ili zikatumike, zinatakiwa kusimamiwa. Je, kwanza hiyo miradi iliyopitishwa ili ikatekelezeke na ikapangiwa mafungu na fedha zikafika kwa ajili ya kutekeleza, cha kwanza ukitaka kulipima bunge, je, miradi hiyo inatokana na wananchi? Inatija? Inatija kwa wananchi wa maeneo husika? Inatija kwa taifa kwa ujumla? Ndivyo tunavyopima bunge hiyo miradi, kwa sababu ile sio na tija, mnatakiwa kuikataa. Ile ambayo ni hasara unatakiwa kuikataa, kwa sababu mara nyingi miradi ya namna hiyo inakuwa ni kwa manufaa binafsi, kunakuwa kuna element ya manufaa binafsi katika jambo hilo. Kingine, miradi hiyo imetekelezeka, tunapimaje miradi hiyo imetekelezeka? Je, imetekelezeka kwa kile tunachokiita kwamba tumeridhika kwamba value for money imeonekana? Value for money can be measured pale. Hilo ni jambo la kujiuliza.
Wanaharakati TV.